Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الذي بتحميده يستفتح كل باب وبذكره يصدر كل خطاب، ونتوب إليه توبة من يوقن أنه رب الأرباب ومسبب الأسباب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أوصيكم ونفسي أولا قبل الابتداء وأخيرا قبل الانتهاء بتقوى الله تعالى مع طاعته. يقول سبحانه وتعالى: فاتقوا الله ما استطعتم. ويقول سبحانه: إن للمتقين مفازا. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ndugu wapenzi katika imani, nichukue fursa hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia nichukue fursa hii kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tukiwa ndani ya Ijumaa yetu ya leo, niaguse maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aueleza umma ya kwamba amehalalisha biashara na akaharamisha riba. Ndugu yangu katika imani, kama ndivyo Uislamu umetuelekeza nini tunatakiwa ndani ya maisha, kwamba ahalla Allahu al-bai'a, Allah ametuhalalishia biashara, shughuli zetu mbalimbali twaweza tukafanya bila ya kigagaziko cha aina yoyote. Ndiyo Uislamu ulivyotuelekeza. Siku moja Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamkuta mmoja katika watu wema, anamuuliza, mboni wewe umebakia? Faqala ana tawakkalu ala Allah, mimi namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ndio maana nipo msikitini. Anamwambia toka kahangaike, katafute maisha. Tazama Uislamu, harama alkasla, Uislamu umeharamisha uvivu, Uislamu umeharamisha swala la kuombaomba. Yote haya Uislamu ukatuwekea misingi imara, ahalla Allahu albay'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu ametutengenezea mazingira ambayo twaweza tukatafuta maisha yetu bila ya kuwa na aina yoyote ambayo twaweza tukakiuka taratibu ambazo Tulizowekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalizo, Allah akasema wa harrama riba, Allah akaharamisha riba. Subhanallah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitueleza ya kwamba inna arba riba, ule mlango wa chini kabisa wa riba ni pale ambapo mtu anaenda kufanya mahusiano baina yake na mama yake. Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Tazama leo shughuli zetu ambazo tunazozifanya, tazame leo biashara zetu ambazo tunazoziendesha zimejikita katika misingi ya aina gani? Wapo ambao leo wamejishughulisha katika shughuli za kiuchumi katika sekta ya mikopo, lakini mikopo ambayo inayohusisha riba ndani yake. Kila aina ya vikundi leo vimesajiliwa na mtu anashindwa hata kukopa mtu binafsi, sawasawa mtu binafsi ama vikundi, lakini pale ambapo aendapo kukopa ndani yake mrejesho wa ule mkopo kuna riba ambayo imeambatana. Ndugu yangu katika imani, Allah anasema wa harrama riba, Allah ameharamisha riba. Tukafananishiwa riba ndogo ni sawasawa na mja akatengeneza mahusiano baina yake na mama yake. Ni nani ambaye imefika wakati huu ifike mahala amfate mamie, amwambie ya kumwambia ili atengeneze mahusiano ya kufanya machafu ya zinaa? Ni nani kati yetu amefikia maisha hayo? Lakini taswira ya hapa tulipofikia, watu kuingia katika shughuli mbalimbali za kujitengenezea vipato vya maisha yao, wakasahau kuna msingi imara waliopatiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa harrama riba. Ndugu yangu katika imani, huu ni msingi ambao tunatakiwa tuuchunge na tuuzingatie katika miamala yetu tunayoifanya, isije ikafika mahala twatafuta kwa kuwa tumehalalishiwa kutafuta, lakini kumbe twakiuka msingi ambao unatugharimu katika maisha yetu. Ndugu yangu katika imani, katika msingi huu ambapo tumepewa misingi na maadili ya ufanyaji kazi wa maadili ya shughuli zetu mbalimbali, tuchunge yale ambayo tunayafanya kujitafutia, tusiingie katika mambo ambayo yana riba ndani yake. Ndugu yangu katika imani, hali hii hutokea hata wale wakulima, anaenda kuchukua mbegu kwa mwenzake, amwambia nipatie kilo 1 ya mbegu, lakini pindipo nitapovuna nitakuletea kilo 5 katika yale mavuno yangu. Yote katika miamala ya riba ambayo Uislamu umekemea vikali kwa namna moja ama nyingine. Ndugu yangu katika imani, katika shughuli zetu tunazozifanya, maadili ya kazi zetu, tuzingatie kitu kinachoitwa al-amana, uaminifu katika shughuli zetu. Ndugu yangu katika imani, wakati huo tumeupata msingi namba 1, kujiepusha na riba, lakini msingi wa pili tunatakiwa tuuchunge maadili haya ya kazi zetu na shughuli zetu. Chunga amana katika maisha yako. Wallahi, siku moja Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu ilifika mahala mimma yurwa alayhi al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah fi kitabihi as-Siyar A'lam an-Nubala. Al-Imam adh-Dhahabi anaturipotia tukio la Abdullah ibn Umar alipokuwa anatoka mihangaikoni, faraa shaban yar'a al-ghanam, akamkuta kijana anachunga mbuzi, akamwambia niuzie mnyama huyo. Anamwambia hadha laysa li, mnyama huyu umeonaye si wa kwangu, yupo mmiliki wa mali hii. Anamwambia pindipo pale urejeapo kwa muhusika, fakullahu, mwambie kad akalahu dhiibu, ameliwa na mbwa mwitu, mwambie ameliwa. Anamwambia fa in qultuhu bidhalika, endapo nitamwambia hivyo, famadha aqulu inda rabbi, Mola wangu nitamwambia nini? Fa huwa ya'lamu ma aqulu lahu, yeye anatambua ninalolisema kwamba hili namuongopea. Allahu akbar. Amana, uaminifu katika shughuli zetu tunazozifanya. Wallahi leo unamkuta yawezekana ni mfanya biashara, lakini biashara hiyo anaiuza ndani yake yameambatana na vitu ambavyo vina udanganyifu ndani yake.
La haula wala quwwata illa billah. Vipi baraka katika biashara yako itapatikana? Vipi baraka itatokea katika biashara ya namna hiyo? Ni wangapi leo wanauza maharage, wanauza michere, lakini wanaipaka mafuta ili ionekane mipya, ili ionekane ya mwaka mpya? Ni wangapi katika hao? La haula wala quwwata illa billah. Al-amana, uaminifu ndugu yangu. Wallahi, Abdullah ibn Mubarak rahimahullah anatueleza al-Imamu al-Khatib al-Baghdadi fi kitabihi Tarikh al-Baghdadiyya, kulikuwa na mtu mmoja ambaye yeye anauza biashara, lakini ndipo pale alipouza biashara akasahau yule aliyomuuzia ya kwamba kuna dosari ya kitu kimoja. Alisahau ili kumueleza. Hatimaye yule bwana ameshaondoka, anashindwa kumfikia. Ile amana ambaye aliyouza, fedha ambaye aliyopokea kwa yule aliyomuuzia, fatasaddaqa bihi, alitoa sadaka. Kwa nini? Akihofia ya kwamba naweza nikala pato ambalo limeambatana na haramu. Ndugu yangu katika imani, al-amana, uaminifu ndugu yangu katika biashara zetu, shughuli zetu mbalimbali tunazozifanya, tuwe na msingi ambao unaotuchunga na kutuelekeza, ni msingi wa kuwa na uaminifu katika maisha. Nikupigie mfano mmoja ndugu yangu katika imani. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza katika Bani Israil, yule bwana mdogo au bwana mkubwa, arada an yaslifa alfa dinar, aliyotaka kukopa dinari 1000. Fadhahaba ila qaumi, akaenda kwa jamaa zake akawaambia, nikopesheni dinari 1000. Fakila lahu atina kafilan, kama wewe unataka kukopa dinari 1000, twakuomba tuletee mdhamana atakayedhamini muamala huu tunaufanya baina yetu na wewe. Bwana mkubwa huyu anasema wakafa billahi kafila, ikutosheni ya kwamba Allah subhana ndiyo mdhamana wangu wa jambo hili linaloingia. Wakamwambia, hebu tuletee shahidi. Akasema wakafa billahi shahida, ikutoshe ya kwamba shahidi wangu katika muamala huu unaonikopesha leo, sina shahidi mwingine atakayenishuhudia jambo hili zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'utiya alfa dinar, akapatiwa dinari 1000. Huyu bwana mara baada ya kupokea dinari 1000 alirudi nyumbani kwake, lakini nyumbani kwake aendapo lazima avuke maji aende ng'ambo ya pili. Akavuka, akajishughulisha maisha yake. Ikafika wakati ambapo ndipo anatakiwa arejeshe amana ya watu, anatakiwa avuke tena arudi kurejesha amana. Faata falam yajid markaban, alifika paka pale baharini amekosa chombo cha kusafiria. Anafikiria leo ndiyo siku ambayo natakiwa nirejeshe amana ya watu. Nilisema leo ndipo nitarejesha amana. Leo naja hapa sioni chombo chochote cha kunivusha. Vipi nitaifikisha amana ya watu? Niliaminiwa kwa ukweli wangu, niliaminiwa kwa heshima yangu. Leo heshima yangu inaporomoka, ukweli wangu unaondoka, uaminifu wangu unatoweka. Nasemaje leo, nafanyaje? Alifikiria, akatafuta mbao, fashajja wazajja, akachukua mbao akaitoboa. Fa akhadha dinaran fa udkhila fihi, akachukua ile dinari akaingiza ndani ya ile mbao. Thumma zajjaja fiha, alafu akarudisha tena kama palivyo, akapigilia misumari. Alafu akamwambia, ya Allah, ewe Allah, wafahamu kabisa nilipoenda kukopa nilitakiwa shahidi, nikasema wakafa billahi shahida, akutoshe shahidi wangu ni Allah, faradhiya bika, akaridhia kuwa wewe ni shahidi wangu. Lakini nikaambiwa nilete mdhamana. Fakultu la, nikamwambia wakafa billahi kafila, Akutosheni, Allah ndiyo mdhamana wangu. Leo nimehangaika juhudi zangu zote, falam ajid markaban, sikupata chombo cha kunivusha kufika. Fa inni armi hadha alkhashab, mimi naitupa mbao hii. As'aluka billah an tasilaha ila sahibi, na kuomba ya Allah, mbao hii ambapo ndani yake kuna fedha ya yule aliyonikopesha, naomba ifikishe kwa mlengwa. Allahu akbar. Yule anayedai naye amesogea baharini akiamini leo ndipo aja yule aliyomkopesha. Afika pale baharini, haoni chombo chochote kinachoingia. Hatimaye aona mbao yaelea, achukua mbao akiamini ya kwamba anaenda kutumia matumizi ya kuni kwa niaba ya mkewe. Allahu akbar. Afika nyumbani kwake aianika, baadaye imekauka, anaenda anaipasua, anakutana na waraka na ndani yake kuna fedha dinari 1000. Haamini macho yake. Yule naye ametafuta tena kwa mara nyingine tena, anakuja pale anapata chombo, anavuka, anaenda kwa yule anayemdai akiwa na amana nyingine mpya, anamwambia leo ndipo nimepata usafiri, siku zote nimekosa, lakini leo nimeleta amana yako. Yule aliyomkopesha amuuliza, kwani hujatuma chochote? Anamwambia nimetuma, lakini sijajui kama kimekufika ama hakijakufika. Anamwambia ile amana uliyoituma imenifika. La haula wala quwwata illa billah. Inna aradna al-amana ala as-samawati wal ard faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Tazama miamala yao walivyokuwa wakifanya wenzetu, uaminifu waliokuwa wa kiasi gani, amana iliyotumwa kupitia zana ambayo haiongei, haitambuliki, isiyo rasmi, lakini alipokea amana ile, na pindipo alipotetewa amana yake kwa mara nyingine tena, asema ile amana imenifika, na hii amana yako ulioniletea tena, nenda nayo katika maisha yako. Leo ni wangapi ambao wanakopa lakini anasema hujanikopesha? Ni wangapi ambao wanakopeshwa na wanarejeshewa, lakini pamoja na hayo anasema hapana, hujanipatia, hujaleta kabisa. Ni wangapi katika hao? Uaminifu ndani ya biashara zetu, uaminifu ndani ya miamala yetu umepotea. Hata yule dereva wa bodaboda naye anayeaminiwa, mpeleke binti yangu fulani kila siku shuleni, lakini kumbe atengeneza mahusiano baina yake na huyo mtu. Yule anayetumwa, yule mlinzi anayepewa dhamana ya kulinda, pindipo pale anapoondoka mtu wake, anapoondoka bosi wake, huingia na kuchota amana ya yule ambaye aliyomwachia ulinzi. Ni wangapi katika hao? Ndugu yangu katika imani, chunga amana uliyokuwa nayo. Hebu zingatia amana hii katika miamala yako, hebu itende katika mujibu tulivyoelekezwa na Allah na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah wa kafa wa ala ibadihi alladhina istafa, thumma amma ba'd. Usikum wa nafsi maratan thaniya bi taqwallahi ta'ala ma ta'atihi. Chukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu. Sala na salamu zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, tukiwa katika mwendelezo wa khutba, khutba ambayo inabeba maadili ya kazi zetu na shughuli zetu mbalimbali. Tumeona namba moja, tuchunge miamala yetu tusiingie ndani ya riba. Namba mbili, tumeona tuchunge uaminifu ndani ya kazi zetu. Ndugu yangu katika imani, nukta ya pili, nukta ya tatu katika haya, maiyatullahi subhana. Kila mmoja ahisi ya kwamba hapa ninapofanya kazi hii Allah ananiona, Allah ananitazama, Allah atanihisabu katika hili ninalolifanya. Biashara zako unazozifanya mbalimbali, ukijiona wewe unatoa huduma ya kusafirisha, ukabeba Kleti za bia, ukasafirisha mirungi, miraa, unajua wazi kabisa hii ninayoibeba si katika yale ambayo aliyotaka Allah wala Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rudisha hisia zako, maiyatullah, kwamba hapa ninapolifanya hili Allah niona, Allah ataniuliza katika hili ninalolifanya. Mimi nasafirisha leo bia, mimi nasafirisha leo bange, nasafirisha vitu vya haramu, lakini itafika wakati Allah ataniuliza nini namwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Nikupigia mfano mmoja. Kulikuwa na daktari mmoja alamin nubuwa wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yule daktari alijiliwa na mama ambaye anataka tiba. Alivyomuona yule mama, Allahu akbar, shaitani alimchezea huyo daktari. Akamuona mama alivyo mzuri, akaona hapana, mimi na yeye, mimi ni mgonjwa zaidi kuliko huyu mgonjwa niliyoletewa. Alienda na kufanya mambo yake ya kishaitani, mambo mbalimbali, ila tendo husika kulifanya. Alifikiria akaona, ala, nafanya nini? Miko yangu ya kazi ipo wapi? Maadili yangu ya utumishi yapo wapi katika hili ninalolifanya? Hivi kweli daktari, mimi nimeletewa mgonjwa, natakiwa nimtibu, lakini nililetewa mgonjwa nafanya naye maovu, nini nitamwambia Allah subhanahu? Allahu akbar. Alimtibia yule mgonjwa. Baada ya pale alienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, nimepata hapo kumpokea mgonjwa, lakini fadaabtuha, nilichofanya mimi nilimshikashika tu mwili wake, sikufanya naye maasiya. Wanambiaje ya Rasulullah? Falam usib shay'an, sijafanya lolote zaidi ya hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyamaza kimya. Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anamwambia satarakallah, Allah amekuhifadhi wewe, umefanya maovu yako, waja hapa watueleza umefanya moja mbili tatu, ili waje? Sahaba huyu akapata ususuwavu wa moyo, aliinuka kikazi kile na hatimaye kuondoka. Hatimaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fabaatha rajulan, akamtuma mtu, nendeni mkamwite yule bwana. Alivyoletwa anaambiwa aqimis sala tarafai nahar wa zulfan min al-layl, tekeleza ibada ya sala usiku na mchana, dumu na ibada ya sala. Innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika ya maovu huondolewa kwa mema. La haula wala quwwata illa billah. Nini ndugu yangu katika imani, daktari huyu aliyokuwa anaaminiwa alikiuka miuko yake ya utumishi, alijikuta ameingia katika maovu na hatimaye akafanya haya ya kuyafanya, lakini Allah alimsamehe baada ya kujitambua ya kwamba nimeteleza, ya kwamba nimekosea, miko yangu ya kazi, maadili yangu ya utumishi haya nitake nifanye hivi nilivyofanya. Amwendea Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu katika imani, ni wangapi leo ambao wanaaminiwa katika kazi mbalimbali, wapo ndani ya sekta za umma, hawafanyi shughuli mbalimbali za umma mpaka pale wanapopelekewa rushwa katika maisha yao? Ni wangapi leo wanaaminiwa katika sekta za afya, lakini hao hao baadhi yao wanarubuniwa na fedha, hatimaye humtilia sumu mtu mwingine, hatimaye wengine hutoa ujauzito kwa kile ambacho wanachoamini wao. La haula wala quwwata illa billah. Ma'iyatullah, tutambue tunapofanya mambo yetu tupo na Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yaraka hina takum wa takallubaka fi sajidin. Ndugu yangu katika imani, sahaba huyu kilichomkomboa ni ibada yake. Katika hili inanikumbusha historia yule mja mwema Muhammad bin Shihabi Az-Zuhri. Siku moja anahangaika katika mihangaiko yake, akajikuta fakharaja ilayhi asadun, akakutana na simba.
Fakama fasalla, alipomwona yule simba akaenda akatekeleza ibada ya sala. Falamma sallama, al-Imam adh-Dhahabi rahimahullah fi siyar a'lam an-nubala anasema alipotoa tu salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, assalamu alaykum wa rahmatullah, simba anaondoka. Ndugu yangu katika imani, kwamba kumbe ndani ya kazi zetu tutambue pia ufahamu kutekeleza ibada ya sala. Ni wangapi leo panaadhiniwa lakini anauacha msikiti anaendoka, wala hajali, anasema naenda kusali mbele ya safari. Wangapi leo wanakuja aljumaa mutaakhirin, wanakuja ndani ya sala za Ijumaa, wanasubiria paka pale khatibu anapopanda ndipo anakuja kutekeleza ibada ya sala kusikiliza, bali wengine anasubiria ikama. La haula wala quwata illa billah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitoa angalizo, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljum'at au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim. La yantahiyanna aqwamun, wakome tena waadabike, kamwe wasilifanye hilo, an wad'ihim aljum'at, kuacha kwao Ijumaa. Inawezekana umeacha Ijumaa kutoswali kabisa, inawezekana kutoacha Ijumaa kwa maana kutoipa thamani. Al-Hasan al-Basri rahimahullah anasema miaka 40 sijapatapo kuswali nikaona rakabata a'yun, rakabata nas, shingo za watu. Miaka 40 anatekeleza ibada ya sala, hajapatapo eti leo nasali nikaona shingo ya mtu. Tafsiri ya haya maneno, mara zote alikuwa anasali safu ya mbele. Allahu akbar, 40 sana. Lakini leo Waislamu wangapi wameshughulishwa tu na mienendo ya maisha, wanasahau msingi wa maisha yao, alibadatu billah, watu wamwabudu Allah subhanahu. Allahu akbar. Tufikirie akhira yetu inatutaka, dunia yetu inatuhitajia. Ndugu yangu katika imani, kufika hapa nimalizie maneno haya kwa kusema arrahmatu binnas, tuwe na huruma kuwahurumia watu pindipo pale tunapofanya shughuli zetu, biashara zetu mbalimbali, mambo yetu mbalimbali, tuhurumiane baina yetu. Nipige mifano miwili kwa kumalizia. Mfano wa kwanza, Abdullah ibn Mubarak rahimahullah arada an yahujja, alikusudia kwenda kutekeleza ibada ya haji. Fa idha bimra'atin taltakitu alqumama, hatimaye anaenda kutekeleza ibada ya haji, anamkuta mama anaokota takataka, anaokota takataka jalalani. Abdullah ibn Mubarak anamwambia hadha haramun, haramu hii kufanya, utakiwi kula vitu vya namna hiyo vya jalalani, haya maeneo ya takataka ni haramu kula wewe. Anamwambia hadha halalun alayya. Mama anamwambia Abdullah ibn Mubarak, hichi ninachokifanya kwangu ni halali. Amuuliza, kwa nini iwe halali kwako? Amwambia, nimehangaika pa kuhangaika, nimekosa leo chakula, nyumba yangu na watoto wananitazama, sikuwa na budi nikaenda kuomba mitaani maeneo mbalimbali, hao wote walinifungia milango, hakuna aliyonisaidia. Kilichotokea nikaona vyema nije kuokota takataka niwapelekee wanangu, wanaweza wakapata huduma siku ya leo. Abdullah ibn Mubaraka machozi yanamtoka. Aliwageukia wale alioambatana nao ibada ya haji, akachukua vyakula vyake vya chakula ambavyo alivikusudia kwa niaba ya haji, alivitoa vyote na kumpatia mama, akamwambia, hija yetu mwaka huu ndugu zangu, hija yetu tumemfanyia mama. Safari ya haji ikaishia pale na Abdullah ibn Mubarak akarudi. Arrahmatu binnas. Unapouza biashara usije ukampandishia mtu biashara gharama au ukampandishia bei kwa kuwa ametoka kijijini, kwa kuwa ametoka maeneo fulani. Na pia inawezekana unamtumikisha mtu kwa kuwa unamwona hana ufahamu na uelewa, ukamfanyia muamala hafifu kwa kumlipa kiasi kidogo kuliko alichokifanya. Arrahmatu binnas, wahurumie watu. Tazame mja mwingine yule ambaye alionekana anapita sokoni, yashtari alafan, ananunua majani. Anaulizwa, kwa nini unanunua majani haya? Anasema, Astahi, naona haya, ana shab'anun wa himaru jari jai'un. Leo mimi nimeshiba, lakini yule punda wa jirani yangu analalamika njaa, nikaona vyema nimnunulie majani nimletee. Wangapi leo majirani tupo nao, ndugu zetu mbalimbali wanatuzunguka. Huruma hii ipoje baina yetu na hawa wanaotuzunguka? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Tuwahurumie hawa wa chini, hawa wanyonge, ili nasi Allah atuhurumie mbele yake subhanahu wa ta'ala. Uthman ibn Affan alifika mahala alinunua bidhaa. Mji wa Maka una kiu na hali ngumu ya ukame, uweze ukaamini, wafanya biashara wanamfuata, tuuzie tuuzie. Anasema hapana, nishauza. Tutakuongezea. Anasema tayari mimi nishaongezewa. Nani aliyokuongezea? Maana sisi ndio wa mwanzo tumekuja katika biashara yako. Anasema Allah ndiyo aliyonunua bidhaa yangu. La haula wala quwata illa billah. Tuwe na huruma baina yetu. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Tuhurumiane katika miamala yetu, shughuli zetu mbalimbali. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma fil mu'minina wal muslimat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa aqimis salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح،